Labda nikwambie kitu kimoja shoga yangu. Ifikie muda tujiamini na tuamini kuwa yule mzee tunamudu. Hatushindi chochote. Si unaona mimi nilichokifanya? Nimeingia humu ndani nina masaa 24 lakini hata hajatambua. Huoni kama ni mtu wa kawaida tu. Tulikuwa tunamuogopa bure. Sasa basi, tukiondoka hapa na tukawa pamoja, tunaanza kupanga mashambulizi. Yaani tunaenda kusuka mipango, tunahakikisha tunamwangusha kwa sababu tayari ni mtu mlaini kabisa. Ila sasa kinachotakiwa inabidi tutumie akili kama niliotumia safari hii. Baba vipi? Mbona unaema hivyo?
Wewe. Ina maana ulitoka?
Ndiyo baba. Nilitoka kama masaa mawili hivi yaliyopita. Nimeona niende nikakusanye kuni kwa sababu kupikia gesi naona ni gharama sana. Kwa hiyo siku hizi tu tunatumia tu kuni babangu. Au kuna tatizo baba?
Oh la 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 la, kipesile, we kipesile, kipesile, we kipesile, kipesile, oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile, oh kipesile wewe, kipesile, oh kipesile, kipesile, oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.
Weshani, toka humo. Unakamatika muda si mrefu. Kipesile, kuna nini kwani? Mbona umevaa taswira na umbo langu? Mama, acha upumbavu. Nishakwambiaga uache kucheza michezo hatari. Itakugharimu. Yaani pale ilibaki kidogo tu yule mzee akukamata ukiwa katika kile chumba.
Unajua Vero, nipo wakati mgumu sana. Wewe ni binti yangu kweli na napaswa kukusikiliza. Lakini kwa unapokuwa unazidisha uongo, mimi wakati mwingine nitakuwa sikuamini na sikusikilizi. Kwa sababu umenikimbiza mbio. Baba, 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 kuna yule msichana tuliyempokea nimemuona kafanya hivi na hivi na hivi, anaongea peke yake ndani, mtu anaongea naye simuoni. Na saizi ninavyokuambia yupo nyumbani. Mimi nimetoka mbio pale kidogo nivunjike mguu. Nafika hapa yule mtu ndani hayupo. Ndio kwanza tunamuona wote, tumeona wawili pale. Kaja na mzigo wa kuni. Haya, hebu angalia ni mangapi ameshaniambia umenidanganya kuhusu huyo binti.
Unamzushia sana maneno hata kama humpendi. Sio hivyo. Yeye kaja na shida zake, acha tumsaidie. Shida yake itakapoisha ataondoka.
Yaani nisingekuwa karibu, sijui hata ingekuwaje. Yaani unapenda kujizulia vitu ambavyo havina hata maana mama. Sawa, mimi nakuacha. Wewe nengeneka tu. Yule mzee atakuja kukamua kinyesi. Mama, mimi naona una bahati sana. Japo sijui yule mzee kama amekugundua, anapima akili zako tu au vinginevyo. Kwa sababu kwa uwezo ule mzee hauwezi ukakaa kwake kwa hizo siku mbili bila kukugundua. Na kama kweli hajakugundua, basi shukuru sana.
Lakini baba, sio nikwambieje huwezi kunielewa. Mimi nimemwona kabisa anaingia humo, mimi siwezi kumsingizia. Ila sawa, mimi kwa kuwa ninachokuambia unisikilize, nitakaa kimya tu, nitafunga mdomo wangu.
Mimi sijasema ufunge mdomo. Kama lipo la kusema na la msingi na una uhakika nalo, unaweza ukaniambia. Ila nikilithibitisha nikagundua halina ukweli, sintokusikiliza. Labda uniambie, wakati anaingia ndani wewe ulikuwa uko wapi?
Mimi nilikuwa hapo nimelala. Nilipomsikia anatoka huku nikajifanya kama nimesinzia. Nikamsikia ananyata ananyata. Akaja akanifanyia hivi kama nimelala. Nikamsikia anaingia huko. Ndio mimi nikaamka nikamsikilizia anaongea na mtu humo. Ndio nikakimbia nikaja kule kukufuata. Alafu wewe unasema tena hauniamini.
Sasa kumbe ulikuwa umelala. Labda ulikuwa unaota, enzi ilikuwa njozi. Mimi sidhani kama unayoongea yana uhakika, ila kwa hisia zangu na business huyo binti hana matatizo, ni binti mzuri.
Kiukweli mama, sifurahishi na hii njia unataka kuitumia kuinasua nusu ya roho yako ambayo ipo mikononi kwa huyu mzee. Nilipokuja nilimuona akiwa anafika maeneo haya. Sasa wakati nafikiria nianzaje kumfuata, ndo nikamwona mtoto wake anakuja. Nilisikia kila kitu alichokuwa anazungumza. Ndio maana nikaamua kuchukua taswira na umbo lako ili nije kukusaidia. Ila mama, nina pendekezo. Nataka niende kwa yule mzee nikamwombe msamaha ili aweze kukusamehe. Tuendelee kuishi kwa amani mama. Anisamehe kwa lipi? Anisamehe kwa lipi Kipesile? Mimi nimemkosea nini hadi wewe uende kuniomba msamaha? Mimi sijamkosea chochote yule mzee. Ananionea tu. Alafu mambo yako unayoleta, wacha wenzetu wakija kugundua watakushusha vyeo. Wewe vipi? Hebu rudi kwa umbo lako na uondoke.
Mimi mwenyewe nakupenda. Nikilala na kuota wewe tu. Yaani nikigeuka huku naiona sura yako, nikigeuka huku naiona sura yako. Nikinywa maji na kuona. Baby bwana. Sawa, ma yupo kazini? Basi sawa, tutaongea baadaye, wewe fanya kazi. Mimi mwenyewe hapa nipo kazini. Nauzaga duka la mjomba. Na hapa tunavyoongea nipo dukani.
Leo.
Sawa baba, nimekuelewa. Nimependa plani yako.
Aya, baadaye mpenzi wangu. Aya, poa. Yaani huyu mpenzi niliyempata kutoka Kenya sijui atanioa. Maana Watanzania ananichezea tu na kuniacha, ananichezea na kuniacha.
Wewe unafanya nini tena kwenye mamiti miti huko?
Anko, wewe si unanichukulia poa? Sasa mwenzako nimepata mpenzi. Tumekutana Facebook na anatokea Kenya. Jamaa ananipenda balaa. Anko Maiti, hapa ndoa ipo. Akinioa huyu jamaa wa Kenya atakuwa amepata shemeji. Shemeji mwenyewe mchawi.
Wewe
Kipesile, oh, kipesile wewe, naleta mabala.
hebu nitolee upuzi wako. Mimi kwa zangu ndani nimepumzika. Nikasikia unaniita, nikakausha tu. Ukaita tena, tena na tena. Haya, nimekuja. Nataka kukusikiliza, unasemaje?
Ehe, Anko Maiti umenikumbusha, nataka kusahau. Maana nilinogewa na mpenzi wa Kenya. Anko, kumbe mama mkuu ana tabia kama za mademu wa Sinza. Anakula nauli za watu, anadanganya yuko mbali, kumbe yupo hapa pa karibu. Kuna mkaka alipiga simu, akaa anamuulizia mama mkuu, eti anasema si tupo kijijini. Mimi nikamchana ukweli, nikamwambia si tupo hapa pa mjini. Kwa hiyo kumbe alikuwa analiwa nauli zake za bure. Mama mkuu alikuwa anapiga cha juu.
Wewe, nani amekwambia upokee simu ya mama mkuu bila ridhaa yake? Na kwa nini upokee simu ya mtu?
Sasa mimi nilikuwa naona simu inaita tu inanipigia makelele, nikaamua nipokee. Maana mama mkuu kaganda, wewe mwenyewe nakuita utokei, nikaamua mimi nipokee. Sasa ningefanyaje?
Hebu naomba hiyo simu hapa.
Nakupa. Lakini subiri kwanza Anko Maiti, nifute namba mpenzi wangu wa Kenya. Maana ninavyokujua wewe, usije ukaniharibia bure kwa mpenzi wangu. Na hivi ulivyokuwa na kisilani nilivyokunyima juisi. Ngoja nifute namba mpenzi wangu. Ashika, shafuta.
Unataka kuniambia hii namba iliyoko juu hapa ndio imekupigia?
Hilo ndo danga lake mama mkuu.
Dori, hujui kusoma wewe? Ina maana haukusoma jina lilivyoandikwa hapa?
Aka, mimi sijaangalia. Mimi nimebonyeza tu nikapokea.
Hivi Dori, una akili sawa sawa wewe? Unajielewa? Huyu si babake mdogo Kipesile huyu. Imeandikwa kabisa baba mdogo Kipesile hapo na hivi Dori, Dori, mara ngapi watu wanakuambia kitu wewe unasikiliza Dori? Eh? Una kazi ya kuongea tu ujinga kila muda, ni kucheka cheka tu hata kwenye vitu vya kumaanisha. Haya, nini sasa hapo umefanya? Unaweza kuongelea danga lake danga lake ndio shemeji yake. Hivi wewe tufanye nini yani? Yaani tukwambie kitu gani ambacho wewe kichwa chako kitakaa sawa kielewe hilo jambo? Yaani kila mtu umekaa kijinga jinga, yani wewe uambiwe hiki wewe hiki wewe, yani kujichekesha ujinga ujinga kila muda. Kuna muda mwingine nimeshakwambia Dori, wewe unakuwa serious. Sio kila kitu ni cha ujinga. Kuna vitu utakuja uharibu kwa upumbavu wako wa kipuzi. Eh? Kwa nini upokee simu ya mtu bila ridhaa yake? Haya basi, tuseme haya umepokea simu ya mama mkuu sawa? Si ungepokea ukamwambia kwamba mwenye simu hayupo? Eh? Kunaweza kuepuka vitu vingine ambavyo havieleweki. Haya basi, umemwambia nini?
Sasa nataka nimwambie nini Anko Maiti? Mimi nimemwelekeza tunapokaa, akasema anakuja. Na hivi atakuwa yuko njiani anakuja. Atamkuta mama mkuu ameganda.
Hivi una akili Dori, hivi Dori una akili? Eh?
Lengo la kukuita ni kwamba juzi ulipokuja uliniomba kukaa hapa kwangu kwa muda wa siku 2. Bila shaka leo ndo zinaisha.
Ndiyo baba.
Sasa sijui mchakato wako umeishia wapi.
Niliongea na mamangu kijijini, lakini akaniambia hali yake ya kiuchumi haipo sawa kwa sasa. Kwa hiyo mpaka sasa ninavyokuambia sijatumiwa nauli. Ila kuna wazo nilimpatia mama. Kule kijijini nina mbuzi wangu nilikuwa nafuga. Kwa hiyo nilimwambia auze mmoja, alafu anitumie nauli. Kwa hiyo muda wote kuanzia sasa naweza nikaondoka babangu.
Sawa. Lakini kwa namna moja au nyingine, kwa muda uliokaa siku mbili umechangamsha familia yangu sana. Kwa sasa kama unavyoona, niko mimi na binti yangu huyo Vero unayemwona. Sio mchangamfu. Kwa uchangamfu wako wewe nimeupenda. Labda nikwambie kitu kimoja ambacho sijawahi kuzungumza na wewe tangu ufike hapa hizi siku mbili. Mimi hapa na watoto watatu. Wa kwanza kaka yao ambaye shughuli zake huko mjini. Wa pili ni binti ambaye pia huwa anasafiri safiri na ndio maana hujapata kumuona. Lakini watatu ndio huyu Vero ambaye umemuona. Lakini naye Vero muda wote anaondoka, anarudi shule. Kwa maana hiyo hapa patapoa sana sana. Na nimekuita ili tuzungumze kwa sababu uchangamfu wako ninauhitaji. Hivyo naomba uendelee kuishi na sisi hapa.
Baba, samahani lakini sitoweza. Nahisi nikiendelea kukaa hapa nitazidi kukupa majukumu. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa kunihifadhi siku hizi mbili baba yangu. Nikipata nauli nitaondoka. Sitaki kukupa mzigo. Sitaki kukupa majukumu kabisa.
Hapana. Sikize mimi. Naongea kama mzazi wako. Nimekuambia mwanzo kwamba uchangamfu wako ninauhitaji. Umekuwa ukinisaidia kazi hapa, kazi nyingi ambazo hata Vero alikuwa hawezi kuzifanya, lakini ulizifanya. Na pia wewe ni mtu ambaye umekuwa ni mtu wa kujiongeza. Pale ambapo palihitaji maelekezo, unakuwa pale umeshapafanya. Kwa kifupi, kwa makini sana. Nina hakika utanisaidia shughuli zangu nyingi sana za hapa nyumbani zote. Kama ulivyoona ulivyokuja na mzigo wa kuni, ile ni kujiongeza. Sasa na si katika yote hayo ambayo nakwambia utanisaidia hapa nyumbani, si kwamba utakaa bure tu au utafanya kazi bure tu. Kuna malipo nitakupa kama ulivyokuwa unalipwa kule na bosi wako. Kwa hiyo nisaidie kwa hilo.
Sawa baba, nimekubali. Tutaishi wote, usijali.
Wow, unyama sana. Mambo yangu yaenda kukamilika sasa. Mzee umejichanganya. Umenipa warranty ya kukuchunguza kwa ukaribu na umenikabidhi jiko na nyumba yako.
Najua fika mwili uliopo mbele yangu hauna hatia, ila nikiangalia naona una rangi mbili. Hii ina maana kwamba kuna mtu anautumia.
Sasa hivi nataka nikutafutie engo ya kukupiga kichawi. Ukinishinda tu na chenchi plani na amia jikoni. Alishindwa kukuua mtoto wako, lakini mimi nitakulia timing kwa namna yoyote ile mpaka nikumalize. Rest in peace mzee.
Ache inyeshe ili tujue panapovuja. Siku si nyingi namkamata mbaya wangu, na safari hii naua.
Oh la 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 la, kipesile we Kipesile, kipesile, we kipesile, kipesile, oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile, oh kipesile wewe, kipesile, oh kipesile, kipesile, oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.